Yaani ukijua utauona uzuri wa Bwana lazima uwe na smile. Mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha. Katika neema ukombolewa, kombolewa, na kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kwe ukombolewa. Umekombolewa kweli? Umekombolewa kweli? Mbona unaimba kama mtumwa? Umekombolewa kweli? Katika yeye tunao msamaha wa dhambi, tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Haijalishi una mapungufu gani, katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye. Sema dhambi. Biblia inasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda dhambi ni kuwa chini ya kiwango cha utukufu ambacho Mungu alikukusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda dhambi ni kuwa chini, kuishi maisha ambayo ni chini ya Mungu aliyokukusudia. Hiyo ni dhambi, maanake uko chini ya kiwango ambacho Mungu alikusudia. There is a godly standard unatakiwa kuwa nayo. When you are lower than that, uko kwenye dhambi. Mimi nikuulize, wewe umeridhika na maisha unayoishi? Umeridhika? Maisha yako ya ibada umeridhika? Kama huja, basi Biblia ina maana, Biblia inasema katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Utaimba kwa kumaanisha ukijua hiyo. Ah, mimi mwana wake kwe kombolewa, lewa na kombolewa, kombo. Unganisha maisha yako na wimbo. Wimbo wowote usio na ushirika na maisha yako, huo wimbo sio wimbo wa Mungu. Mimi mwana akifa Yesu nikafa naye, uzima uishi naye, umtazama mpaka aje, ye nyakati zote ni wake, o nyakati. Ukiwa katika dhiki, ukiwa unaumwa, umtazama hata atoke, nyakati zote. Mimi Daimon ni wake, nyakati, nyakati zote uzimani, umtazama hata atoke, nyakati zote, mimi ni wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Andika. Sasa sijui tutaandika kichwa gani, lakini ninachotaka kufundisha ni majibu ya Mungu kwa maswali matano ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninachotaka kufundisha. So sijui utaandika nini, lakini mimi nataka tuone jinsi ambavyo Mungu alikuwa anashughulika na maswali ambayo Musa alikuwa anamuuliza Mungu siku ile alipoitwa. Bwana Yesu asifiwe. God's answers to 5 questions of servanthood. Majibu ya Mungu kwa maswali matano ya kiutumishi. Mtumishi yoyote anaitwa na Mungu lazima kuna moja ya haya maswali yatapita ndani yake. Ni kama tu ilivyokuwa kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Haleluya. Lift your hand, sema Bwana Yesu, nipe kuelewa, nipe kuamini kwa jina la Yesu Kristo ili maisha yangu yabadilike. Haleluya. Kuanzia mstari wa 11 soma 11 na 12. 1 2 3 twende. Sijawasikia. 1 2 3 twende. Sijasikia. 1 2 3 twende. Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Andika swali la kwanza, mimi ni nani? Haleluya. Swali la kwanza. Kuna maswali matano. Swali la kwanza ambalo Musa alimuuliza Mungu, mimi ni nani? Haleluya. Hiyo mambo ya kuwatoa watu hiyo iache kwanza, tutadili nayo. Lakini swali la kwanza Musa akamuuliza Mungu, mimi ni nani? Hivi mimi ni nani Mungu? Kwa nini Mungu unanifanyia hivi mimi? Who am I? Why would God do this to me? Kwa nini Mungu unataka kunituma mimi? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Haleluya. Mimi ni nani? Hata nifanye hiki, mimi ni nani? Hata unitendee hiki, mimi ni nani? Halo. Ni swali linazungukaga vichwani mwa watu wengi sana. Who am I, God? Kwa nini Mungu umenichagua mimi? Mbona kuna watu walikuwa bora kuliko mimi? Mbona kuna watu nilidhani ni wazuri kuliko mimi? Why me, God? Why me? Haleluya. Kuna swali hapo Mungu alijibu. Leo tutadili tu na hilo swali la kwanza, lakini nataka tuandike maswali yote matano. Haleluya. Swali la pili. Mstari wa 13, soma. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13. Nimesema tunaandika maswali yote matano. Au tuache, tuendelee na kitu kingine. Haya, mstari wa 13 soma. Haleluya. Swali la pili. Who are you, God? Wewe ni nani, Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili. Sawa, umenituma wewe ni Mungu, but who are you? Mbona mimi sikujui? Haleluya. Second question. Who are you, God? La kwanza lilikuwa mimi ni nani? La pili, kutokana na Mungu alivyojibu, Musa akamuuliza Mungu, but wewe ni nani? Umeshaniambia mimi, hujanijibu mimi ni nani? Lakini unaniambia tena nenda tu nini nini. Wewe ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni swali la pili. Swali la tatu. Mstari sura ya 4 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Umefika? 1 2 3 twende. Baada ya Mungu kumjibu swali la wewe ni nani? Huyo Mungu akiniuliza anaitwa nani, niwaambie nini? Mungu akamjibu Musa, akaenda mstari wa sura ya 4, soma pale. Haleluya. Swali la tatu. Wasiponiamini itakuwaje? Watu watasema nini kuhusu mimi? Nikiwaambia hivyo wasipokubali. What If people don't trust me? Hello. Watu wasipoamini ninachowaambia itakuwaje? Watu wasipoamini kwamba mimi nimeokoka itakuwaje? Kutakuwa na uthibitisho gani kama mimi kweli ni mtu wa Mungu? What is the proof that God you are with me? Itakayosababisha watu waamini kwamba mimi ni mtoto wako. Itakayosababisha watu waamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 10, swali la 4. Soma 1 2 3. Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na watumishi wako, maana mimi. So, hallelujah. This is a question of weakness. Bwana, mimi nina udhaifu huu. Hallelujah. Mbona mimi nina udhaifu fulani sana? Watu wote wananijua kwamba mimi nilikuwa malaya. Mbona mimi siwezi kusimama mbele za watu? Mbona mimi nina mapungufu haya na yale? Yaani haya maswali hakuna mtu aliyeokoka ambaye Mungu anamuelekeza vitu kufanya asijiulize. Swali la 5 ukienda mbele pale kidogo, swali la mwisho pale. Ukienda mbele tu hapo hapo kwenye sura ile, mstari ule tulikuwa tunasoma, shuka tu chini kidogo. Mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. 4:13 soma. Eh Bwana, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Unajua alichokuwa anasema? Kwa nini usitume mtu mwingine? Peleka mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi? Mimi napenda tu vitu vya kukaa kanisani Bwana. Haya mambo ya uchungaji mimi wapi na wapi? Wako watu wanafaa kuwa wachungaji Bwana, kwa nini usipeleke hao? Haleluya. Wako watu wanafaa kufanya hivi Bwana. Sasa ile Mungu amekuambia wako watu wanafaa kufanya kitu hichi. Peleka huyo, not me. Soma pale chini utasikia Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka. Mungu akakasirika. Ujue maana yake siku Mungu anakuambia wewe fanya kitu fulani, ukaanza kumwambia peleka mtu mwingine, unatafuta hasira. Haleluya. Mungu anakasirika kwa sababu Mungu amekuona wewe, amekudesign wewe for that. Alafu wewe unasema peleka mwingine. Hello. Haleluya. So swali la kwanza, who am I? Bwana Yesu asifiwe. Musa kaitwa na Mungu anasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Who am I? What is this question all about? Swali hili linaongea nini? Linaongea nini? This is a question of self-doubt. Ni swali la kujitilia shaka. Kila mtu anaitwa na Mungu anaambiwa fanya kitu fulani. Mtu anajitilia shaka ndani ya moyo wake kwamba mimi ni nani hata nifanye kitu hiki? Mimi ni nani nifanye jambo hili? Kuna watu wengine, unajua kuna watu wamepewa nafasi mpaka wako kanisani. Umekuja kanisani, umepewa nafasi, umekuwa mtumishi na kuna mambo unayaona hayaendi vizuri, lakini unasema mimi ni nani? Mimi ni nani hata nifanye hichi kitu Bwana? Hili jambo linamhusu mtumishi Salome, hili jambo linamhusu mtumishi Nathan, hili jambo linamhusu nani? Wewe ni miongoni mwa watu wenye swali kama hilo. Who am I? Na unajua hili swali limetoka wapi? Self doubt huwa inaanza kwa sababu mambo yoyote yanayokuitia Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya utumishi, kitu chochote cha kimungu ambacho Mungu anazalisha kwenye maisha yako, kwanza it will be bigger than you. Kitakuwa ni kikubwa kuliko kufikiri kwako, kitakuwa ni kikubwa kuliko uwezo wako, kitakuwa ni kikubwa kuliko qualification zako, kitakuwa ni kikubwa kuliko namna yoyote ya wewe kuweza kufanya hicho kitu. Na mwisho wa siku ukikitazama hicho kitu unaona haiwezekani. Mimi mbona ni mdhaifu sana, mimi mbona nina hili na lile, mimi hili jambo kwangu ni kubwa sana. Lakini Bwana alimpa jibu Musa akamwambia, bila shaka mimi nitakuwa pamoja. Jambo lolote la kimungu ambalo Mungu anakuitia, Sifa yake ya kwanza, litakuwa kubwa kuliko wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Litakuwa kubwa kuliko wewe. Mungu hawezi kukupa assignment ambayo inafanana na uwezo wako. Hawezi kukupa hiyo. Kwa sababu akikupa assignment inayofanana na uwezo wako, utukufu wake utakuwa wapi? Utukufu wake utakuwa wapi? Naye anasema mimi ni Bwana, utukufu wangu sitampa mtu mwingine. No flesh shall glory in the presence of God. Kwa Mungu akikupa kitu cha kufanya, kwanza kitakuwa kikubwa kuliko wewe. Kwa nini? Ili ndani yako wewe kujidhania kwamba unaweza kufanya neno lolote kufe kabisa. Ujue kwamba kwa jambo hili mimi siwezi kufanya neno lolote. Na Biblia inasema sisi kwa imani tumepewa neema ambayo kwa hiyo tunasimama na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Unapata kujua kwamba jambo hili mimi siliwezi isipokuwa kwa neema ya Bwana, isipokuwa kwa uwezesho wa Bwana, isipokuwa tu kwa huo mkono wa Bwana ambao utatenda pamoja na mimi. Kitu chochote cha kimungu anachokupa Mungu kitakuwa kikubwa mno. Kitakuwa kikubwa sana kuliko kufikiri kwako, kuliko kuwaza kwako, kuliko qualification yako. Yaani kama Mungu atakuita kwenye utumishi unaofanana na sifa ulizonazo, then Mungu hawezi kupata utukufu kwenye huo utumishi. Kwa sababu wewe unaweza. Halo? Kwa sababu wewe unaweza. Na ndio maana lazima mtu ufike mahali umwamini Mungu kwa mambo makubwa zaidi. Haleluya. Lazima umwamini Mungu kwa mambo makubwa zaidi. Acha, unajua kila siku nawaambia watu mkanisani, challenge yourself. Acha kumwamini Mungu kwa mambo madogo madogo. Mungu, unajua mimi naomba kupata kazi, wakati umesomea hiyo kazi. Unanielewa? Si umesomea, kama umesomea manake una uwezo. Unaweza ukashindana kwenye viwango vya wanadamu na ukashinda. Halo? Acha kumwamini Mungu kwa mambo madogo madogo, muamini Mungu kwa mambo makubwa ambayo yako zaidi ya uwezo wako. Haleluya. Jambo ambalo unadhani kama haliwezekani kabisa, kwa sababu Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho seriously Mungu anakuitia, it will be so big. Itakuwa ni kubwa mno. Itakuwa ni kubwa kuliko kufikiri kwako. Itakuwa ni kubwa kuliko ulivyowahi kuwaza kwenye akili yako. Unajua Mungu wakati anamwambia Musa toka uende ukawatoe wana wa Israeli, haikuwa assignment ndogo. Musa aende akaongee na Farao, na Musa alikuwa anamjua Farao by the way. Halo? Musa alikuwa anamjua Farao. Musa alikuwa anajua Farao ni mtu wa namna gani. Na Musa alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ametoka Misri, ni mkimbizi. Akienda kuna hukumu ina hang juu yake. God says go back to Egypt. Sema, he? Bwana tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Kule Misri kuna watu wako qualified, hebu nyanyua mmoja kule akawasaidie wenzie. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kwenda Misri mimi wapi na wapi? It was so big. Sio, halikuwa jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Halikuwa jambo dogo, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Musa anamwambia Bwana, mimi ni nani hata niende huko? Unajua ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi utakutana na story ya mtu anaitwa Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Gideoni amekaa zake, anafanya lile alilolizoea, anaswaga mapunda, yanafanya nini? Yanapura ngano, mapunda anayasukuma. Na kwanza punda zenyewe alikokuwa anaziswagia ni ndani kwenye nyumba, amejifungia chini huko basement na mapunda yake ili watu wasimuone. Halo? Mungu akamtokea akamwambia, salamu wewe shujaa. Akasema, he? Unaongea na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na mimi? Salamu wewe shujaa. Unaongea na mimi? Eh, naongea na wewe. Mwambie jirani yako, sikiliza, hii inakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hii habari inakuhusu wewe. Haleluya. Unaongea na mimi? Eh, naongea na wewe. Salamu shujaa. Halo. Sasa mimi ni shujaa. Akamwambia, sikiliza kwanza sifa zangu. Unaongea na mimi? Sifa zangu. Ukoo wetu ni maskini kuliko koo zote za Israeli. Unaongea na mimi? Akamwambia, naongea na wewe. Mimi ni mdogo kuliko wote ndani ya nyumba ya baba yangu. Bado unataka tu kuongea na mimi? Eh, naongea na wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa viwango vya kwake akijitazama, hakuna kitu hata kimoja ambacho kilikuwa kinaweza kikampa sifa ya kutamkwa kuitwa shujaa. He was the poorest of the guys. Watu masikini kabisa.
Halo, wa chini kabisa. Halo, sema Mungu akikuchagua huwa haangalii vigezo vya wanadamu. Mungu hatazami sura. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Samueli akaambiwa nenda mafuta mtu. Kuwa nabii. Na Samueli sio mtu mdogo unajua. Sema Bwana, si tunaomba manabii walio humu ndani wape kuona sawa sawa. Samueli amekulia madhabahuni pembeni ya sanduku la agano. Alianza kusikia sauti ya Mungu akiwa mtoto mdogo. He was a guy, kama unajua mtu yuko deep. Yani unajua, yani angekuwa mlokole wa siku hizi. Ndio maana nikapenda kale katoto nikakabeba hapa. Wakati tunasema nani anataka kunena kwa lugha, amekuja kale katoto kangu hapa nikakabeba. Nitaka niombe nako. Na najua Mungu amesikia maombi yangu. Kwa sababu kamekuja kamesema, afu nilivyoangalia kakao kana smile kubwa sana. Nikasema Yesu, hii smile usikie. Haleluya. Hii smile ya huyu mtoto, genuineness of the heart. Samueli angekuwa ni mlokole wa siku hizi, alianza kunena kwa lugha akiwa na miaka 6. Rakashatata. Yuko pembeni ya sanduku la agano, anasikia sauti ya Mungu. Kaka mpaka kawa mbaba, mtu mzima, nabii, kuhani, mtu maarufu. Kaambiwa nenda chukua chupa ya mafuta ukampake mafuta mtu. Kakaa hivi, wameleta chakula. Wa kwanza hola, sio mwenyewe. Nabii kasema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Mungu kasema sio. Kaja mwingine, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Sio. Kaja mwingine, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa. Sio. Mwenyewe yuko kuchunga kondoo. Anaswaga kondoo huko. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaswaga kondoo, anapiga zaburi. Alivyoletwa, watu wote waliomwangalia wamemdharau, wote waliomwangalia wamemdharau. Hadi ndugu zake wamemdharau. Hadi ndugu zake wakasema moyo wake mbaya. Kwa lugha nyingine, he had no qualification ya kibinadamu. But God says, nimempata mtu, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. When God points a finger and says it is you, ninakuita wewe. Swali lako la mimi ni nani, huwa Mungu hahangaikagi kujibu. Sema Mungu huwa hajibu maswali ya kipuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hapa ndani Mungu amewapa vitu na Mungu amekuita kufanya mambo, lakini wewe umejaa self doubt ndani ya moyo wako, unasema mimi ni nani? Why would God do this to me? Kwa nini Mungu afanye hivi? Ah, hii sio Mungu. Hii sio Mungu. Mimi ni nani? Mbona mimi niko hivi? Mbona mimi niko vile? Mbona mimi niko vile? Ah, mimi ni nani? Haya mambo yana wenyewe wenyewe huko. Haya mambo yana wenyewe huko. Sio mimi. Lisikie neno la Bwana ninalokuambia siku ya leo. Sikia sauti ya Bwana ninayokuambia siku ya leo. Bwana akikuita kufanya jambo, usikawie, usikawie, usichelewe, usichelewe, usichelewe. Inuka, kazi hii inakuhusu wewe. Simama ukaifanye, simama ukaifanye. Kazi hiyo inakuhusu wewe, simama ukafanye. Inuka kwenye zamu yako sasa. Majira ni sasa, wakati uliokubaliwa na Bwana ni sasa. Usichelewe, usikawie kawie. Mungu akishanyosha kidole namna hii huwa harudishi. Ukikataa ni wewe umekataa. Ukikataa, mimi ni nani? Tingisha jirani yako vizuri. Mwambie sikiliza. Na kuonya leo. Mungu huwa hajibu maswali ya kipuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni swali la kipuuzi. Ukitaka kujua ni swali la kipuuzi, angalia majibu ya Mungu. Soma mstari wa 12 kutoka sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu hataki kupoteza muda wake kuanza kukuelezea vitu ambavyo anajua havina impact. Unaelewa? Mungu hawezi kukuelezea mambo, yani atumie muda wake kukuelezea mambo ambayo hayana impact. When it comes to the assignment ambayo Mungu anakuitia, The question of who you are doesn't matter. The question of who is with you is everything. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja kwenye maswali na mambo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yako, swali la wewe ni nani halimuhusu Mungu. Swala la msingi ni wewe uko na nani. Haleluya. Nani yuko na wewe? Hilo ndio swali la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Swali la msingi ni nani? Who is with you? Mstari wa 12, soma 1 2 3, twende. Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. Sikiliza, swali lilikuwa ni nini? Swali lilikuwa ni nini? Unajua majibu ya kama ingekuwa ni mtihani ungesema Mungu amefeli, si ndio? Ilitakiwa aanze kumwambia Musa, sikiliza Musa, we ni Mwebrania halisi, we ni wa kabila la Lawi, we ni mtoto wa Amram na Yokebedi. Yokebedi alikuwa mama yako, alikuwa mtu wa imani. Kwa hiyo Musa umezaliwa kwenye familia ya imani. Musa umelelewa na wafalme. Musa umekulia nini? Musa we ni mtu wa imani, ndio maana umekataa ufalme. Mungu angetakiwa aanze kumuelezea Musa. Lakini Musa, huyo Musa alishajaribu kuwatoa Israeli Misri, akashindwa. Wakamkataa, wakamwambia hatukutaki, nani amekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Kwa hiyo Mungu hakuwa na shida ya kudiscuss failures. God does not discuss failure because God is not a failure. Mungu hajawahi kufaili jambo lolote, wala hana muda wa kuanza kujadili mambo ya failures za mtu. Mungu shida yake yeye siku zote ni kuinua watu walioshindwa, walio majalalani, waliokataliwa, ambao wanajiona kwamba hawafai. Yeye akishatokea kazi yake ni kuwainua na kuwasimamisha pamoja na watu walio wakuu. Mungu akamwambia, sikiliza bana, hii mambo ya wewe ni nani achana nayo. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Kwa nini Mungu anamwambia nitakuwa pamoja? Maana mwanzoni ulianza kama wewe Musa na ulichemsha. Najua kwamba ulichemsha. Nina habari zako. Mwambie jirani yako, Bwana ana habari zako. Halo. Mwambie Bwana ana habari zako. Stori zako anazo, lakini anakutaka wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia mimi nitakuwa pamoja na kuishia tu hapo, maana yake anajua, ndajuaje? Ndajuaje kama uko pamoja na mimi? Unajua Musa alikuwa na maswali sana. Kama unafikiri nakutania, kasome kwenye kitabu cha Kutoka 30 mpaka 34. Wakati Israeli wamekosea, Mungu amewaacha, baadaye Musa akaenda katubu. Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Kaangalie Musa alimuuliza nini? Nitajuaje? Nitajuaje kama kweli unaenda pamoja na sisi? Mungu hakuacha hilo swali likae hivi hivi. Akamwambia na dalili ya kwamba mimi nimekutuma mtakwenda na wewe. Utakapokwisha kuwatoa hao watu Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikize vizuri. The moment Mungu anaponyosha mkono kukuita wewe, Mungu tayari anajua habari zako. Wewe achana na kumsimulia Mungu habari zako, kwa sababu hakuna story ya maisha yako ambayo Mungu haijui. Umenisikia nilichosema? Mungu anapokuita wewe kwa jina lako, Mungu anakujua. Alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Halo? Mungu habari zako anazijua. Acha mambo ya kumwambia Mungu habari zako. Haleluya. He is not interested na story zako. Yuko interested na kile ambacho amekusudia kufanya kwenye maisha ya kwako. Kubali kunyenyekea, kubali kusikiliza, kubali kuwa mtii kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kunyenyekea, kubali kusikiliza, kubali kuwa mtii kwa Bwana. Mungu hana muda wa kusikiliza stori zako za failure kwa sababu anazijua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua shule umeshindwa. Anajua umezaa hujaolewa. Mungu anajua. Anajua ulikuwa na wanaume kibao, anajua. Halo, kwani Mungu alikuwa hajui wakati anamuita Rahabu? Alikuwa hajui? Nikuulize, unafikiri Mungu alikuwa hajui kwamba Rahabu alikuwa kahaba? Eh? Mungu anajua. Lakini interest yake sio past.
He is not the God of the past, he is the God of the future. Mungu hahangaiki na mambo ya zamani. Haleluya. Anasema usiyasahau, usiyakumbuke mambo ya kwanza. Haleluya. Tazama ninafanya neno. Haleluya. Mungu anatenda jambo jipya kwenye maisha yako. Akisha kuita ni kwa sababu amekusudia kuzalisha neno jipya kwenye maisha yako. Akisha kuita ni kwa sababu amekusudia kusababisha mambo mapya yatokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kuita ni kwa sababu amekusudia kuanza jambo jipya na wewe. Yeye ni mwanzo na yeye ni, haijalishi unajua mwanzo wa kwako, yeye ndio mwanzo wenyewe. Anaweza kukupa mwanzo mwingine. Anaweza kukupa mwanzo mwingine. Anaweza kukupa mwanzo mwingine. Anaweza kukupa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Musa alishakuwa failure. Lakini Mungu akamwambia sasa Musa, katika hii miaka 80 umeshindwa maisha, sasa ndio tunaanza mimi na wewe. Miaka 40 ya Musa ya mwisho ilikuwa na utukufu kuliko miaka 80 aliyoishi. Tingisha jirani yako mwambie sikiliza. Swala sio ulikotoka. Swala ni unakoenda ni wapi. Miaka ya mbele inaweza kuwa na utukufu kuliko miaka ya mingi iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pigie Jehova makofi kama unamaanisha. Wewe sikiliza nikwambie, Abrahamu ameishi miaka 75. Miaka 75. Nani ana miaka 75? Mnyosha mkono juu. 75, nyosha mkono juu. Hamna. Mtu wa miaka 75 jamani, kwa takwimu za Kitanzania ni mzee. Hata serikali yenyewe inasema life span ya Mtanzania ni miaka mwisho 60. Sasa hivi ni 60 eh? Si ndio? Wale wanaofuatia takwimu, life span ya Mtanzania ni miaka mingapi? Eh? Yaani serikali yenyewe inasema tu kwamba Mtanzania sasa hivi life span yake kwa takwimu, kitakwimu ni miaka 60. Sasa jamaa wakati anatokewa na Mungu alikuwa na miaka 75. Na ujue sasa hivi Tanzania ina maendeleo, sio kama zamani. Si ndio? Kama sisi life span ilikuwa miaka, sasa hivi tunasema miaka 60, ujue wakati wa Abraham mtu alikuwa akiishi miaka mingi sana. Na magonjwa na umasikini na dhiki na kila nini na dawa hazipo na nini. Wewe unafikiri kwa anaweza kuishi miaka mingapi? Halo? Ukitoboa 70 ni neema kubwa sana. Jamaa alikuwa na miaka 75 wakati anakutana na Mungu, 75. Lakini miaka 75 aliyoishi yote ilikuwa ni upuuzi ukilinganisha na miaka aliyoishi kuanzia 75 mpaka 175 alipokufa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu amekufa na miaka 175. Si ndio? Mbona mnanishangaa? Hamsomagi Biblia? Ameishi, ametembea na Mungu kwa miaka isiyopungua 100. 100. Alitokewa na Mungu akiwa na miaka 75. Akamzaa Isaka akiwa na miaka 100. Akiwa babu wa miaka 100, akawa na katoto kachanga, babu wa miaka 100. Hivi nyinyi mmewahi kuwa na babu wa miaka 100? Mi babu yangu alikuwa na miaka 100. Akiwa na miaka babu yangu amekufa na miaka 102. Babu wa miaka 100 akawa na katoto kachanga. Mke wake ana miaka mingapi? 99 sijui 90. Wana katoto kachanga. Kale katoto kakaishi miaka 40. Yaani kajamaa kalikuwa kanakula tu ugali wa mama, akataki kuoa wala nini. Mpaka baba yake akakafanyia mbinu akwenda kukatafutia mke, akakaletea mke nyumbani ndo kakaoa. Halo? Sema nakataa. Vijana ambao hawajaoa nyie sikizeni, msipende ugali wa mama. Halo? Miaka 40 akaoa. Isaka alipooa akiwa na miaka 40, Biblia inasema kwa mujibu wa Biblia akakaa na mke wake miaka 20, mke wake azai. 40 ongeza 20, 60. Akiwa na miaka 60 akamlilia Mungu, sema miaka 60. Yaani jamaa alizaa mtoto wa kwanza wakati anastaafu. Yaani kwa lugha ya sasa hivi wakati anastaafu kazi ndio ana watoto kadhaa na mke wake. Akiwa na miaka 60 akazaa watoto mapacha. Wale watoto mapacha wakakaa na Ibrahim 15 years. Abraham amekufa na miaka 175. Miaka 100 aliyotembea na Mungu ilikuwa na utukufu. Ndio hoja yangu nataka nikuoneshe. Ilikuwa imejaa utukufu, ilikuwa imejaa matendo ya kutisha, Ilikuwa imejaa relationship na ibada ya kutisha na Mungu kuliko miaka 75 iliyotangulia. Sema kwa jina la Yesu, mimi maisha yangu ndio yanaanza, safari yangu ndio inaanza. Haijalishi nilikuwa nimestawi namna gani katika miaka iliyopita, maisha yangu yanaanza sasa. Bwana anayafanya mambo yote kuwa mapya. Haijalishi nimelia machozi kwa muda gani, sasa ni wakati wangu wa kufutwa machozi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akisema ni wewe, ujue ana safari anaenda na wewe. Musa kaambiwa ni wewe, anasema, "He, mimi ni nani?" Mungu akamwambia wewe, bila shaka sasa nitakuwa pamoja na wewe Musa. Miaka 40 ya Musa aliyotembea, ile miaka 40, unajua Musa huko nyuma aliona vitu, sio? Aliona miji imejengwa, aliona magorofa, aliona nini, aliona mabinti wazuri wanamtamani, kwa sababu si alikuwa mtoto wa mfalme, si ndio? Musa alikuwa anajenga majiji. Musa hakuwa mtu mdogo, umenielewa? Musa ashapambana, ashaua mpaka watu, unajua hakuwa mtu ana historia ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia siku alipokutana na Mungu, bahari zilifunguka, mito ikageuka kuwa damu, nchi alo. Nakwambia hivi, mambo aliyoyaona katika miaka 40 ya mwisho yalikuwa ni ya kutisha kuliko mambo aliyodhani ameyaona kwenye miaka 80 aliyoishi. Sema kwa jina la Yesu, mambo yaliyo mbele yangu yana utukufu zaidi, yana utukufu zaidi. Mimi ninaendea utukufu mkubwa zaidi kwa jina la Yesu. Alipokutana na Mungu, vitu vilivyofuata baada ya hapo sio vitu vya kijinga. Nchi nzima ilisimama kwa sababu ya Musa. Musa kafika, anaweka tu hivi sijui mkono, bahari inafunguka. Musa anamwaga maji chini, inakuwa damu. Mito yote inakuwa damu. Musa ananyosha fimbo kwenye mto, machura yanahamia nchi nzima. Anainua fimbo namna hii, nzi wana, nchi imesimama. Nchi imesimama kwa sababu ya mtu mmoja. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Iko saa inakuja, taifa litasimama kwa ajili ya kazi ambayo Bwana ameniitia kwa jina la Yesu. Mungu kamwambia, saa hivi Musa, ulishajitahidi sana, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Lakini nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna jambo la msingi sana Mungu alimwambia Musa hapo. As I close this, kwa sababu sina intention ya kuongea muda mrefu, muda mrefu. Alimwambia dalili ya kwamba mimi nimekutuma ni hii. Utakapokwisha kuwatoa hao watu katika nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kama una Biblia pigia mstari hayo maneno. Dalili ya kwamba I am with you. Dalili ya kwamba mimi ninatembea na wewe Musa. Dalili ya kwamba wewe ni mtumishi wangu. Dalili ya kwamba wewe ni mtoto wangu. Ibada itazaliwa kutoka katika hilo unalofanya. Ibada itazaliwa kutoka katika hilo unalofanya. Ibada itazaliwa. Na kuambia mtumishi wa Mungu, jambo lolote ambalo amekuitia Mungu kulifanya, matokeo yoyote ambayo unadhani ni ya kimungu, ambayo hayakupeleki mahali pa kuwa na ibada ya Bwana, hilo sio jambo la Bwana mpendwa. Neno lolote ambalo Bwana amekuitia, jambo lolote ambalo Mungu amekuitia, lazima lizalishe ibada ndani yako, lazima lizalishe ibada ndani yako, lazima lizalishe kicho ndani yako. Hii ndio dalili ya kwamba mimi nimekutuma Musa. Hii ndio dalili ya kwamba mimi niko pamoja na wewe Musa. Utakapokuwa umewatoa hao watu, mtamwabudu Bwana katika mlima huu, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. Utumishi wowote unaofanya ambao hauwapeleki watu mahali pa ibada, huo sio utumishi wa kumtumikia Bwana. Utumishi unaowafurahisha watu, utumishi unaorukaruka na watu, lakini hauzalishi kicho na ibada ndani ya mioyo ya watu, huo sio utumishi wa Bwana. Utumishi wa Bwana lazima usababishe kicho ndani ya watu, lazima uzalishe ibada ndani ya watu, lazima uzalishe kizazi cha watu wanaomtafuta Bwana, wenye shauku ya kumwona Bwana, wenye shauku ya kutembea na Bwana kwa jina la Yesu. Mungu Ukamwambia Musa, sikia, dalili ya kwamba niko pamoja na wewe ni ibada. Ni kweli umeokoka na unasema wewe ni mwana wa Mungu, lakini ndani yako kuna ibada, ndani yako kuna hofu ya Mungu. Wewe unamheshimu Mungu. Maana tusiongee sana kwa habari ya utumishi. Let's come to a level ya kawaida kabisa. Turudi kwenye level ya kawaida kabisa. Mtu yoyote ambaye ameokoka kweli, ambaye ndani yake Roho wa Mungu amemuumba kwa upya, ndani yake lazima ibada izaliwe. Ndani yake lazima kicho kizaliwe. Ndani yake lazima kuingie hofu ya Mungu. Na hii ndio dalili ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Ibada. You cannot be with God and not worship him. Hauwezi kuwa na Mungu alafu usimwabudu. Hauwezi kuwa na Mungu ukatembea na Mungu, mwili wako ukawa ni hekalu la Roho Mtakatifu, alafu ibada haimo ndani yako. Hauwezi kuwa na Mungu alafu ndani yako kusiwe na wivu wa Bwana. Hauwezi kuwa na Mungu alafu ndani yako kusiwe na shauku ya kutamani mambo ya Bwana. Hauwezi kuwa umeokoka, una Roho ya Mungu ndani yako anabubujika, alafu saa ya ibada wewe umelala nyumbani. Haiwezekani. Haiwezekani. Dalili ya kwamba mimi nimekutuma ni hii, Musa. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. God said, sio tu watamwabudu, mimi mwenyewe. God said, I am going with you. I am responsible, Moses, to take these people from Egypt, to bring them to a place of worship. The reason Mungu amekuokoa mpendwa, Mungu hajakuokoa tu ili utembee tembee. Mungu hajakuokoa tu ili uwe na ushuhuda na uwe na jina zuri ya kwamba umeokoka. Mungu amekuokoa ili ukatumike. Ukisoma lugha iliyotumika pale anaposema mtamwabudu Bwana, ile lugha iliyotumika pale kwenye Kiingereza anasema you will serve God, you will serve God, you will be a bond servant to God. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa wa Misri, hao watu watakuwa watumwa wangu, hawatakuwa watumwa wa wanadamu tena, watakuwa watumwa wa Bwana, watakuwa watu wanaomwabudu Bwana. Dalili ya kwamba umeokoka, dalili ya kwamba unamjua Yesu, dalili ya kwamba unatembea na Yesu ni utumwa wa Bwana. Wewe sasa umekuwa mtumwa wa Kristo, wewe sasa umekuwa mtumwa wa Kristo, na ibada lazima izaliwe ndani ya moyo wako. Hii ndio ishara. Hii ndio ishara ya kwamba mimi nimekutuma. Utakapokuwa umewatoa hao watu Misri, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. Nisikilize nikwambie wewe ambaye umeokoka. The proof kwamba you are born again, uthibitisho kwamba umeokoka ni roho ya ibada. Wewe unapenda ibada? Wewe unapenda ibada? Mimi wakati nasoma maandiko haya yamenifanya nitafakari sana. Kwa nini tunagombana na watu? Njoo kwenye ibada. Njoo kwenye ibada. Why? Kwa sababu dalili ya kwamba mtu ameokoka ni shauku ya ibada, ni kiu ya ibada. Kama ndani yako hakuna kiu ya ibada, wewe hujakutana na Bwana. Kama ndani yako hujisikii vibaya usipohudhuria ibada, hujakutana na Bwana. Kwa sababu hakuna mtu anayekutana na Bwana ambaye ibada haizaliwi ndani yake. Kasome kwenye Biblia yako. Kasome kwenye Biblia yako. Hakuna mtu aliyekutana na Mungu ambaye hakusujudu, ambaye hakushuka chini akasujudu. Dalili ya kwamba umeokoka. Unajua mimi kuna saa huwa inafika, huwa nasafiri mara nyingi. Naweza nikawa niko kazini, nikasikia worship inapigwa ya ibada. Unajua kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, kumbe karibu pana kanisa. Yaani concentration kazini inahama kabisa. Yaani siwezi tena yani network inakata. Nimesikia kinanda kinapigwa worship. Network inakata kabisa.
Moyo unasema ni saa ya ibada, ni saa ya ibada, tu tu tu, ni saa ya ibada, ni saa ya ibada. Tu. Utulivu unapotea ndani. Yaani kama wewe unaweza ukalala vizuri kabisa Jumapili, umelala nyumbani, hauendi ibadani, umelala kwa roho safi na usikii dukuduku ndani ya moyo wako Jumapili, something is wrong with you. Hujakutana na Mungu. Halo? Yaani unajua huu ni muda wa ibada, umelala. Hamna hata dukuduku ndani ya moyo. Hakuna hata guilt. Una shida ndani ya moyo wako. Kama unaweza ukashinda Jumatatu mpaka Jumapili haujasikiliza hata worship ikagusa moyo wako, something is wrong with you. Nikwambie shida yako, hujaokoka. Ndio ukweli. Wewe hujaokoka. Mtu aliyeokoka na Roho wa Mungu ndani yake, amekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna kitu fulani ndani yake kinamvuta kwenye ibada. Anaweza asikae kweli akawa amefika yuko serious, lakini kuna point tu unashangaa ameweka wimbo, amesikiliza, moyo wake umeguswa, machozi yanamtoka. Kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ndani yako kuna madhabahu. Ndani ya moyo wako kuna madhabahu. Kama wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, nakwambia ndani ya moyo wako kuna madhabahu. Na hiyo madhabahu lazima iwe ina moto wakati wote. Hiyo madhabahu lazima iwe na moto wakati wote. Hiyo madhabahu lazima iwe na moto wakati wote. Dalili ya kwamba mimi nimekutuma ni hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. God said, I will bring you to the place of worship. Hallelujah. Nitawaleta mahali pa ibada. Nitawaleta katika mlima mtakatifu. Nitawaleta kwangu mahali pangu mpate kuniabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwamba nimekutuma, mtakapokuwa umewatoa watu, mtamtumikia Mungu. Ile neno nasema mtamwabudu, kwenye Kiingereza neno to serve, you shall serve. Ukiangalia tafsiri yake, maana yake ni serve as a bond servant. Unajua bond servant? Bond servant ni mtumwa. Haleluya. Ni mtumwa, maana yake mtumwa hana hiari. Mtumwa hana hiari. Dalili ya kwamba umeokoka, Mungu amekutoa kwenye dhambi, ni kwamba ndani yako itaibuka ibada. Hiari yako ya kuchagua saa hizi nataka nilale nifanye nini, inakufa. Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yako kwa namna ile ile alivyowaongoza Israeli kama wingu na nguzo ya moto, akawapeleka mlima Horebu, akawapeleka mahali pa ibada, ndivyo ambavyo atakuongoza na wewe wakati wote, akikusukuma kwenda mahali pa ibada. Haijalishi kuna watu au hamna, ndani yako itaibuka ibada, ndani yako kutakuwa na ibada. Haijalishi kuna watu, haijalishi kuna pambio imepigwa haijapigwa, lakini ndani yako kutakuwa na ibada, kwa sababu wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Umeokoka unamisi ibada. Umeokoka Jumatatu mpaka Jumapili, hakuna hata siku umekaa hata ukasema bana mimi nahitaji, yani saizi I feel like niache kila kitu nikae mbele za Bwana, nikae mbele za Bwana, nikae mbele za Bwana. Na Mungu ashukuriwe, siku hizi maisha yamekuwa marahisi zamani. Unajua zamani ulikuwa ukitaka kukaa mbele za Bwana inabidi uanze kuimba pambio mwenyewe. Nina kuabudu, nina kuabudu. Mungu amerahisisha mambo siku hizi. Haleluya. Teknolojia inasaidia. Unachukua tu kawimbo, unasikia kawimbo kanasema nifinyange kwenye YouTube. Kale kawimbo unaanza kuomba nako, unaanza kuomba nako, unaanza kuomba nako, unaanza kuomba nako. Unajikuta umezama, kumbe kawimbo kalisha saa nyingi, lakini wewe uko wapi? Life is simple siku hizi. Ibada imekuwa hata sio ngumu sana kama zamani. Zamani alikuwa anapigwa makofi mpaka unaota sugu kwenye mikono. Hakuna gitaa, kuna ile chiki, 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 chochea karama yako, chochea randa ta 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 ta. Watu wananena kwa lugha chaka cha chaka cha cha. Unafanya mchezo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa, ulokole wa zamani ulikuwa mgumu. Sio ulokole wa siku hizi.
Kwa hiyo siku hizi yani mnakuja hapa nani Christopher anawapigia kinanda hapa vizuri. Ukifunga tu macho saa hizi umeshahama. Haleluya. Zamani ndugu yangu inabidi uimbe mwenyewe. Ndio maana siku hizi tukizima mziki mnashindwa hata kuimba. Dalili ya kwamba mimi nimekutuma ni hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu, mtamwabudu Bwana katika mlima huu. Mungu alisema dalili ya kwamba wewe ni mtumishi wangu, dalili ya kwamba kazi hii ni mimi nimekupeleka, nitawaleta hapa, nitawaleta mahali pa ibada, nitawaleta mahali pa ibada. Dalili ya kwamba wewe umeokoka ni ibada yako. Dalili ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu ni ibada yako. Dalili ya kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu ni ibada yako. It is a sign, it is a sign, it is a sign, it is a sign to you, it is a sign to the world. It is a sign to you, it is a sign to the world. Biblia inasema sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, kati ya hao wanaopotea na kati ya hao wanaookolewa. Haleluya. Harufu kwa wanaookolewa, harufu ya uzima iletayo uzima. Kwa wanaopotea, harufu ya mauti iletayo mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unatoa harufu gani? Haleluya. Wewe unatoa harufu gani? Sisi tu manukato ya Kristo. Manukato yanajulikanaje? Perfume mtu akipuliza hapa, akipuliza perfume ya bei mbaya hapa, akiingia tu pale mlangoni tunajua hii. Haleluya. Kapuliza perfume ya bei mbaya. It has to come to a point, ukifika mahali watu wajue kwamba kuna mtumishi wa Mungu amekuja hapa. Kuna kitu sio cha kawaida. Haleluya. Kuna kitu sio cha kawaida. Ukipita mahali watu wanasema habari ya saizi mchungaji, hawakujui. Haleluya. Haijawahi kutokea. Haijawahi kukutokea. Yaani kama haijawahi kutokea shida. Unakutana na mtu unasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho za manabii huwatambua manabii. Haleluya. Mtu aliyeokoka kweli akikuona hivyo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kuna nuru. Una nuru. Huhitaji kuwa na sauti, hey, haleluya. Hey, sisi ndio tuliookoka. Sisi ndio tuliombeba Yesu. Mbeba Yesu kwani ni mzigo? Mwambie jirani yako Yesu sio mzigo, wewe vipi? Haleluya. Umembeba Yesu unampeleka wapi? Eh? Mwambie Yesu abebwi. Haleluya. Unajua usitishe watu. Wewe kuwa na ibada tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ibada ya kweli. Kisha kuwa na ibada ndani ya moyo wako, watu watajua tu. Watu watafanyaje? Dalili ya kwamba mimi nimekutuma ni utakapokuwa umekwisha kuwatoa watu, utamwabudu Bwana katika mlima huu. Simama kwa miguu yako. Na mkono wako juu kwa Bwana.